Unaitwa nani?
Baba naitwa Mbuta Likasu, ni mtoto mwenye umri wa siku 2 na robo saa kasoro sekunde 3.
Ndio, ndio.
Nimezaliwa mjini kwa makusudi, naishi kwa bahati mbaya.
Ndio, ndio.
Cha kwanza ni jinga la kutongoza, janja la kuonga, talamu la kosi mchana na acha.
Ndio, ndio.
Bana pita pita yangu siku moja nikutana na afande pamoja na askari na mgambo na FFU wa Boshe.
Ndio, ndio.
Wakaniambia Mbuta amesoma, nikajibu kwa Kiingereza. Yeah, I wonder because you know the people station, know the people chocho mbovu.
Wala.
Nyoka ndo akidondoka chini mwembe sikanyage kwenda shule, maana yake ni Kiingereza hicho.
Ndio, ndio. Mbona hujaniuliza?
Na wewe huko
Kwa majina maarufu mimi naitwa Pusi Kalanyonyo Karapusi, sura mbaya kufa sifi, shetani anipeni bilisa nitamani. Ila Mungu amenipa shepu na uzuri nao katika familia yetu mimi ndo mtoto wa kwanza Isamboi. Nimesomea Dodoma Mirembe, nikamalizia Makerere Uganda. Hapa nipo na digrii ya kwanza uchizi, ya pili utairi, ya tatu lazima na wewe. Na nikipenda mwanamke mzuri 90% na mama Therese siku na kitu la kula bure, niko na pilika untaba. Siku moja nikapewa swali tu na ustazi alikuwa anapita pita kutoka msikitini.
msikitini, masjid.
Wakaniulizaje nguzo za Kiislamu ziko ngapi? Nikamwambia tegemea na ukubwa msikiti.
Yes.
Akaniuliza dawa deni, nikamwambia kuongeza kukopa au kuhama mtaa. Sasa
Akaniambia mkoa gani unaongoza kwa joto jikoni peke yake kwa mweza chipsi?
Hey.
Baba nipe swali. Njoo nipe swali.
dawa ya mende
Mende akiwa kabatini ni mende.
Ehe.
wawili.
Muende.
Sasa unafanya
Twende zetu kwani kwetu hapa sikuwachomelea.
Bado.